Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Haji Manara na Priska. Yule anaitoga ni Priska Kisuda kama sikosei. Inavyoonekana ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Priska pamoja na Haji Manara wakawa wanakulana. Tunakumbuka story ambayo ilikuwa gepo kipindi cha nyuma ni kwamba baada ya Haji Manara kuwa ameachana na RUSHAYNA, Priska Kisuda yeye aliendelea kuwa na ukaribu na Haji Manara. Sasa story ilikuwa ni hivi, Priska alikuwa ni rafiki wa RUSHAYNA na Priska alimjua Haji Manara kupitia RUSHAYNA. Kwa hiyo sasa baada ya RUSHAYNA kuondoka kwa Haji Manara, manake alitegemea RUSHAYNA kwamba ataondoka pia na marafiki zake ambao walimfahamu Haji Manara kupitia yeye. Lakini cha kushangaza ndio maana hata RUSHAYNA aliweza kutoka front na kuweza kumchana Priska kwamba hivi wewe Priska umebaki kwa Haji Manara kufanya nini wakati wewe na Haji Manara mlifahamiana kwa sababu yangu. Sasa mimi tayari nimeshaondoka, kwa nini wewe umebaki kule? Nyie ndo marafiki fake ambao kumbe mnakuwa mnatamani mabwana wa marafiki zenu. Lakini Haji Manara aliweza kuingilia kati na kumjibu RUSHAYNA kwa kumwambia kwamba usilazimishe, kwa vile wewe umenichukia, usilazimishe kila mtu anichukie. Yaani kila mtu ambaye tulikuwa tumeshafahamiana tayari kupitia wewe anichukie kwa sababu eti wewe umenichukia na umeondoka katika maisha yangu. Kwa hiyo Haji Manara akasema kwamba haiwezekani RUSHAYNA, kwamba wewe bwana ukatoka na watu wako wote ambao walikuwa ni marafiki zako wakanifahamu mimi, kwa vile mimi ni mtu mwema na nini, eti waondoke tu kwa sababu eti wewe umeweza kuondoka. Kwa hiyo kulikuwa ni kaugomvi fulani hivi kwamba bwana Priska amebaki na ukaribu na mwanaume ambaye alikuwa ni mwanaume wa rafiki yake, licha rafiki yake kuondoka kwa yule mwanaume. Kwa sasa stori zikaenda hivyo, mwisho wa siku ikaja ikasemekana kwamba yule Priska alikuwa anatakwa na Diamond Platnumz. Ikaenda mbali tena zaidi, wakasema kwamba Priska alikuwa anatakwa na meneja wa Diamond Platnumz. Ndio maana sasa Haji Manara alikuwa anatumika kama mshawishi, anatumika kama daraja la kuweza kufika kwa Priska. Lakini mambo yakabadilika, ikasemekana kwamba Priska bwana, mtu ambaye anatoka naye ni Haji Manara mwenyewe. Unaona bwana kwamba baada ya RUSHAYNA kuwa amejifanya kwamba maisha yamemshinda, akawa ameondoka kwa Haji Manara. Priska ambaye ni rafiki wa RUSHAYNA akabakia yeye kula maisha kwa Haji Manara. Sasa hivi Haji Manara tunafahamu yupo single, au sio? Na mwanamke wake wa kwanza ambaye ni RUBAINA tayari na yeye kashaondoka, inavyosemekana kutokana na maneno ya Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja kuanika story kwamba Priska na Haji Manara kuna vitu vinavyoendelea nyuma pazia. Kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma pazia. Na hapa bwana kuna picha ambayo ameweza kuposti ya Haji Manara pamoja na RUSHAYNA pamoja na Priska, alafu akasema kimewaka. Anasema kakangu huyu jamani, inabidi ni mgawe tu, yani ni hatari. Unaona bwana, hivi watu msiokuwa na Mange Kimambi hapo mnaishije huko? So Mange Kimambi anasema huyu Haji Manara ameshindikana. Anasema huyu kakaangu jamani, inabidi ni mgawe kwa sababu sio kwa haya ambayo yanaendelea. Anabadilisha madem kama nguo. Yakaja akasema mimi mwenyewe nashangaa, hivi mtu unawezaje kuishi bila kuwa aponi? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani wasiokuwa na app wanakosa pumzi jamani, Mange Kimambi. Yakaja akasema yani mimi ndo nakerwa, napata vichwa vya habari tu lakini sioni kitu, sababu sijalipia, niko Tanzania. Haji Manara hapa akaja akajibu baada ya kuona kwamba Mange Kimambi bwana amemposti huko kwenye page yake ya kwenye app yake hapa kwenye Instagram, amekuja na kumjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba ewa ewa, anasema mambo si hayo, Kalumange unakaaje wiki nzima hujamposti Bugatti? Anasema ngoja nikutumie full conversation upeleke up.
Anasema kwamba upige mzigo, alafu akaweka emoji ya kucheka. Hapa manake ni kama Bugatti anamkejeli Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi huwezi ukakaa wiki bila kuniposti Bugatti. Bila kuniposti Bugatti. Anasema ngoja nikutumia na conversation nzima ili uposti kwenye app upige mzigo. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema kaka tulia tupewe za ndani. Wewe poa tu. Anasema wewe sema kimeumana. Yeye akaja akasema kwamba takadini. Yeye akaja akasema mbona leo hujamalizia na kwamba mbona leo hujamalizia nafunga semi yako kuku wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka mpe na video kabisa. Yeye akaja akasema kwamba unajamba mwenyewe unashtuka mwenyewe ndo hii sasa. Yeye akaja akasema tunasimuliwa tu. Anasema tunasubiri umbea wa Insta. Yakaja akasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine yote mtazidishiwa. Yakaja akasema ndio maana PRISCA alikuwa anahuzunika sana hadi kwa mtumbua, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba tunaishije unadhani dada Mange damu kubwa, tupe kituo cha kwenda kuunganishiwa app. Yani app imeshindikana haswa kwa simu yangu. Yakaja akasema kwamba nibadilishe simu nikawa kwamba nimebadilisha simu nikawa sipate toka jana nusu nipate wazimu na nilishalipa ya mwaka mzima. Yakaja akasema pia kwamba haya sasa Haji Manara umemsema Mange Kimambi juzi tu, leo kakuitikia. Anasema haya mliojiunga na app ya Mange mtu juzi na sie kasema nini huko? Bwana ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.